Leo Februari 19, mwigizaji wa Tanzania Rose Ndauka akiwa na mumewe Hafidh Mkogwa wamefanya ufunguzi wa kiwanda cha kutengeneza rejeta HRD kilichopo Mkuyuni, Mwanza. Pamoja na mengi aliyosema Rose Ndauka, ni ndoto yao kufanya uwekezaji kwenye jamii zinazowazunguka ikiwa ni pamoja na kutoa ajira kwa vijana, ambapo ofisi yao mpya ya Mwanza itatoa ajira kwa zaidi ya watu 12.
Mimi ni msanii wa filamu lakini vile vile ni mjasiriamali. Na nashukuru sana kwa Mwenyezi Mungu kufanikisha hili. Sisi wasanii ni watu ambao tumekuwa tukiburudisha jamii, tukielimisha, na jamii imekuwa ikitupokea kwenye kazi zetu na kutuangalia na kutupa support. Kwa hiyo naamini sisi kama wasanii tuna kazi kubwa sana ya kuweza kurudisha kwenye jamii. Na kurudisha kwenye jamii ni pamoja na wewe msanii, kama una nafasi, kama una uwezo wa kufanya investment, basi fanya investment uweze kutoa nafasi kwa ajira kwa vijana Tanzania, kwa kuwa kumekuwa na wimbi kubwa la tatizo upande wa ajira kwa vijana. Kwa hiyo mimi kama msanii wa filamu Tanzania nimeona hii iwe nafasi yangu mimi ya kurudisha kwa vijana, kwa maana ya kwamba Dar es Salaam tumewaajiri vijana almost 20 na lakini vile vile hapa pia kuna vijana wengi tumewapatia ajira. Kwa hiyo tumeona tuchukue nafasi hiyo kuweza kuinvest, kufanya kazi kwa pamoja, kwa maana binadamu kama binadamu lazima uzifanyie kazi ndoto zako. Mi ni mama, nina watoto na nategemea waende shule, lakini pia nategemea kesho na kesho kutwa wawe mfano mzuri kwenye jamii. Kwa hiyo mimi kama mama nisipokuwa mfano mzuri kwao wa kufanya kazi na kujituma ili wao waweze kwenda shule, naamini na wao wanaweza wakawa vijana ambao hawana misingi. Kwa hiyo nimeona nifanye hivyo pamoja na mume wangu ili tuweze kuzindua Lexon, tuweze kuendelea kutoa huduma kama nilivyosema, na tutaendelea kuzindua branch sio Mwanza tu na sehemu nyingine mbali mbali za nchi yetu Tanzania. Nashukuru sana kwa serikali, imekuwa ikitupa nafasi sana. Tumekuwa na sisi tukichukua nafasi ya kuchangia pato la nchi ya Tanzania. Tumekuwa tukilipa levy, TRA, NSSF, kwa maana wafanyakazi wetu ambao tuko nao tumewapa mikataba na pia tunawalipia NSSF. Kwa hiyo ni sekta ambayo au naweza nikasema ni kampuni ambayo tumejikita kwa ajili ya kuendelea kuchangia pato kwenye Tanzania au kwenye taifa letu. Mimi kama msanii kiukweli nina watu nyuma yangu. Nina watu ambao wako pamoja sambamba na mimi kwa ajili ya kunisaidia, kwa ajili ya kufanya kazi pamoja na mimi kama kijana mwenzao na kunishika mkono kwa ajili ya kuendelea kuifanya HRD kukua. Kwa hiyo HRD sio ya Rose peke yake au sio ya Hafidh Mkongwa mume wake peke yake. HRD ni ya vijana wote wanaopenda kujituma. Kwa hiyo tuna vijana wenye kufanya kazi kwa uweredi. Kwa hiyo napotakiwa mimi kwenda kwenye majukumu yangu mengine ya uigizaji au ya mziki, basi naacha HRD ikiwa kwenye mikono salama na mimi bila kuwa na wasiwasi na kwenda kufanya kazi zile ambazo zinanihitaji kufanya kwenye sanaa yangu.
Lengo ama dhumuni la kuweza kuja kanda ya Ziwa. Kanda ya Ziwa inajumuisha mikoa zaidi ya 8, na katika mikoa hiyo wamekuwa ni mmoja kati ya wahanga ambao wanakutwa na matatizo ya rejeta mara nyingi sana. Sample ndogo ama kitu ambacho tumekifanya kwa research kifupi, tulivyokuja kwa mara ya kwanza Mwanza, baada ya kutembelea baadhi ya wateja, tumekuta wakiwa wanatupa kuna kitu kinaitwa intercooler. Wakati intercooler inaweza kufanyiwa service na ikadumu kwa muda mrefu. Kwa hiyo kanda ya Ziwa ina wingi wa watu, lakini pili inaunganisha mikoa mingi. Mikoa mingi inakuja kufanya shughuli zao katika mkoa wa Mwanza, lakini pia matajiri wengi ambao wanamiliki vyombo vya usafiri, kwa mfano malori, mabasi, lakini pia mashine na mitambo mingine mikubwa. Huku kanda ya Ziwa kuna sehemu zina migodi. Kwa hiyo tukaona ni muhimu kuja huku, lakini not only that, tukaona kuna fursa pia nyingine ya kuweza kutoa ajira kwa vijana. Na ukiachilia mbali kutoa ajira kwa vijana, pia kuna swala la kuweza kukuza pato la taifa katika masuala ya kiuchumi. Kwa hiyo hizo nadhani ndio ilikuwa engo kubwa ya sisi kuweza kuja HRD kuweza kuileta Mwanza.